Haleluya, Yesu ni Bwana. Na chukua mchana huu ni mshukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja unayetazama kipindi hiki. Moyo wangu tu unamshukuru Mungu. Ningetaka tu nikuhimize wewe mpendwa, popote ulipo, tuweze kuomba kwa sababu tunaishi katika nyakati za mwisho. Biblia inasema kwamba Kristo anarudi na tuwaona dalili zote. Ningetaka nikuhimize tu ya kwamba kipindi kama hii usiangalie yale unayapitia, weka tumaini lako katika Kristo Yesu, maana katika Kristo ndiko utapata tumaini. Ulimwengu na wayawaya, ulimwengu unayumba, hakuna mahali, hakuna tumaini. Mahali popote wanadamu waliweza kushikilia wakaweka matumaini yao, hakika wanakuja kufika mahali ambapo wametambua hakuna suluhisho katika vitu walivyo navyo. Nimekuja mchana wa leo nikwambie, weka tumaini lako katika Kristo Yesu, maana ni kwa Yesu peke yake ndipo pana tumaini. Kwa Yesu peke yake ndiko kuna uzima. Kwa Yesu peke yake ndiko kuna afya. Kwa Yesu peke yake ndipo kuna pumziko. Kwa hiyo usikate tamaa mpendwa, mtumaini Kristo. Anajua unayoyapitia, anaelewa shida unayopitia. Yeye tu ndiye rafiki wa karibu ambaye Biblia inasema ya kwamba anaambatana na mtu kuliko ndugu. Anakujua kwa jina lako. Aliyekuumba ambaye ni Jehova Elohim, yeye ni Mungu aliye mkuu. Hawezi kukuacha ukaangamia, hawezi kukuacha ukateseka. Biblia inasema katika Yeremia, ninajua mawazo ninayekuwazia, asema Bwana, sio mawazo mabaya, bali ni mawazo mema. Mpendwa, Mungu anakuwazia mema, ana mpango njema juu yako, ana mpango njema juu ya hiyo biashara, ana mpango njema katika familia yako, ana mpango mzuri. Usibabaishwe. Yale unayaona ni ya muda tu. Adui shetani ameshindwa na hana mamlaka, hana sehemu kwako. Yesu akasema ya kwamba adui shetani hana sehemu kwake, hana mamlaka. Na ndio Yesu akatupea nguvu na mamlaka. Maandiko yanasema, nimewapea nguvu na mamlaka juu ya nyoka, nge na nguvu zote za yule adui. Shetani ana mamlaka. Hiyo biashara yako itainuka, ndoa yako itapata amani. Mungu anakuondoa katika hayo matatizo. Mtumaini yeye peke yake. Aliyemregesha Ayubu baada ya kupoteza vyote, atakuregesha na wewe pia. Barikiwa sana. Huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia wa Greater Works International Assembly, Home of Signs and Wonders, pale Utawala, Nairobi. Barikiwa sana. Amani ya Yesu. Shalom.